Yes, mimi naitwa Nicholas John, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, na hii ni Data Sports, no bla bla. Tunapewa nguvu na kampuni nzuri kweli kweli ya mabati. Hapa nazungumza na Mabati Bora TZ, ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae. Yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata bati nzuri zenye muonekano wa kisasa zaidi. Lakini taarifa njema, ukinunua bati bwana, utapata usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Kama itoshi, waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unasubiri nini? Kazi ni kwako mwanamichezo mwenzetu. Karibu, niko na mwamba kweli kweli Dominic Salamba kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Tunakwenda kuzungumza football, lakini kubwa zaidi bwana ni wiki ya kimataifa kwenye upande wa virabu. Hapa nazungumza kwenye upande wa Tanzania, timu zetu mbili zinakwenda kutuwakilisha, Wekundu wa Msimbazi Simba, kadhalika Young Africans katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Timu zetu mbili, nikukumbushe tu michezo ya awali, Wekundu wa Msimbazi Simba walilazimishwa sare ya bao 1-1 ASEC Mimosas, huku Yanga wao walilazimishwa kipigo cha mama mkanye mwanao sitaji mazoea, mabao 3-0. Yanga wanakwenda kucheza na Al Ahly. Tuko na Dominic Salamba, nataka tuambie yeye anatazamaje huo mchezo na nini hasa tutarajie, lakini mambo mengi kweli kweli tutakwenda kuyasikia kuhusiana na wale ambao wako vizuri kwenye michezo ya kubashiri bashiri, pia tutapata kuelewa wiki hii imekuwaje. Dominic Salamba, kwanza uko vizuri?
Namshukuru Mungu, za kwako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Ndio.
Wiki ya kimataifa hii, tuanze na Yanga ambao wao wanacheza katika ardhi ya nyumbani Tanzania. Benjamin William Mkapa itakwenda kufurika kweli kweli, kijani na njano pale. Ni mchezo wa aina gani kwa kutazama vikosi vya timu zote mbili, kwa sababu timu zote michezo ya awali wamecheza na matokeo yake tumeyaona. Mbali na matokeo, lakini pia nyinyi ni watu wa mpira. Kuna wakati hamtazami matokeo, mnaangalia performance, mnaangalia pia vitu vingi sana, nini timu hii imepoteza, kwa nini hao walipata faida ya ushindi na vitu kama hivyo. Tunaweka kando michezo hiyo, tutazame mchezo huu Yanga na Al Ahly. Ni mchezo wa aina gani?
Kimsingi ni mechi ngumu kwa sababu timu yoyote inapokutana na Ahly katika uwanja wote haiwezi kuwa rahisi. Kwa nini haiwezi kuwa rahisi? Kwa sababu unapozungumzia Ahly ndio unazungumzia mabingwa mara nyingi katika bara la Afrika. Ndio ni kama vile icon, ndio timu ambayo ina nguvu kubwa kiuchumi, ndio timu ambayo ina usajili mkubwa, lakini ndio timu yenye mafanikio makubwa kuliko timu nyingine yoyote katika soka la Afrika na la kidunia kutokea bara la Afrika. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi. Ni watu ambao wana experience, wameweza kukusanya wale nyota bora sio tu barani Afrika mpaka Ulaya, na katika ligi kubwa wanaweza kwenda pale. Ahly ni timu ambayo ina usajili mkubwa wa gharama kubwa kuliko timu nyingine yoyote barani Afrika. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kwenye kila msimu utakiona nusu finali, utakiona finali, kitachukua ubingwa katika miaka karibuni. Katika misimu hii 10 ndio timu ambayo imeongoza kuchukua ubingwa mara nyingi kwa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi, ingawaje ukiangalia katika mchezo wa siku ya kesho, ukiwaangalia Yanga nao wana nafasi ya kufanya kitu, kwa sababu ukiangalia katika soka la Afrika mara nyingi timu zote zinakuwa zinapata faida zinapokuwa katika viwanja vyake vya nyumbani. Na ndio ukiangalia hata Ahly anachukua bingwa misimu mingi mfululizo, angalia winning rate yake kati ya away na home, utagundua nyumbani anashinda sana kuliko away. Mara nyingi away unakuta wanapoteza, wanatoka sare, lakini ukienda kwake ana counter kwa kufunga magoli mengi ambayo kama ni hatua mtoano maana yake atakuwa amezidi magoli, au kama kwenye hizi hatua nyingine za makundi anahakikisha kwamba alama zote 9 za nyumbani anazichukua kwa akiwa na uwiano mzuri wa kimagoli. Kwa hiyo kwa kesho, kwa faida ya kuwa katika uwanja nyumbani, Yanga wanakuwa na faida, lakini pia katika siku za karibuni ukiangalia kiwango cha Ahly kama vile kimetetereka, sio Ahly ambayo tulikuwa tumezoea kuona katika misimu iliyopita. Ni kama nao wanakwenda kufikia kwenye hatua ya climax juu na pengine waanze kujipanga tena kuweza kujiandaa, lakini kwa upande wa Yanga ni kama grafu yao inapanda. Ukiangalia kikosi chao kimetengeneza uwiano mzuri wa namba wa kinafasi ambapo wamekuwa wakicheza, ingawa katika mchezo uliopita umetoka kuzungumza walipoteza, yalikuwa ni makosa ya kiufundi hasa ya mtu mmoja mmoja kushindwa kutimiza majukumu, lakini pia fatigue iliweza kuchangia na timu ilikuwa imekosa utulivu kwa sababu walienda wakiwa na makundi makundi na wengine walifika siku moja kabla mchezo na mazingira ya leo yakawaathiri na kujikuta wakiconcede magoli matatu katika mazingira ambayo mchezo ulikuwa umedominate kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo wanatakiwa watafute zile alama tatu za nyumbani na kuweza kutengeneza mazingira ya kupata alama 9 katika mechi zake tatu za nyumbani ili kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kufuzu kwenye robo finali katika msimu huu.
Ndio, Dominic Salamba, lakini hapo kwenye kutengeneza alama tatu hizo ambazo Yanga wanazisubiri kwa hamu, hasa mashabiki na wapenzi wa soka wa timu hiyo ya Yanga na Watanzania kwa ujumla. Lakini mengi yanazungumzwa. Ukitazama pia group lenyewe hili, kila Mchezo uliopigwa aliyoko nyumbani ndio amepata matokeo. Hata Yanga watu wanatabiri kwa kuwa yuko nyumbani, lakini kuna watu ambao wanasema pia kutokana na Al Ahly pia kama yuko unga hivi inaweza pia ikawa sababu ya Yanga kupata matokeo.
Yaani Ahly akiwa unga ndio anaweza kuwa level sawa na hizi timu nyingine za kawaida. Yaani unga wake sasa ndio unamfanya aweze kucompete na Yanga na watu wakaanza kubashiri pengine Yanga anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo sio mechi rahisi. Yaani Ahly kuwa unga sio kama Kitayosa au timu nyingine, hii ni timu kubwa. Kwa hiyo ikishuka ndio inakuja kwenye hiyo midhania ambayo sasa Yanga kama atapambana, kama atakwenda kujitoa, akaamua kutumia nguvu zake zote, akaongeza umakini, akatengeneza uwiano sahihi, ndipo anaweza akapata matokeo ya ushindi katika uwanja wake nyumbani. Kwa hiyo wanatakiwa watumie hiyo faida ya kutokuwa na mwendelezo mzuri ambao wanao Ahly, na sio Ahly tu, timu nyingi kutoka Afrika Kaskazini kama vile zimeanza kuteremka. Ukiangalia Wydad, ukiangalia Esperance, ukiangalia pengine na Pyramid, hawana viwango vile ambako kwa nyuma walikuwa navyo, ni kama wanaanza kushuka. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa watumie hiyo opportunity, watumie hiyo chance kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi na kuweza kupata alama tatu, na huko kubakisha mechi mbili, kwa maana mechi ya Belouizdad pamoja na Medeama.
Ndio mechi ya Belouizdad ambayo umeizungumza Dominic Salamba, tuliitazama, tuliona Yanga waliupiga mwingi kweli kweli, walikuwa wanafika mpaka kwenye eneo la wapinzani, walikuwa wanatengeneza baadhi ya nafasi lakini walishindwa kuzitumia. Ukiwaangalia Belouizdad wao walikuwa hawapati nafasi nyingi sana za kuzitengeneza, lakini hizo chache ambazo wamezifanya wamezitengeneza kuwa magoli na mwisho wa siku kikawa kilio kwa Yanga. Kuelekea kwenye huu mchezo, Yanga wako nyumbani, naamini Mwalimu Gamondi huenda akaifungua tena Yanga tukaona ikacheza, lakini timu kubwa ni timu kubwa pia, wana wachezaji wazoefu, wana wachezaji ambao kina Tau wana uwezo mkubwa, wamecheza ligi kubwa barani Afrika. Mwalimu Gamondi sasa nini afanye kuhakikisha kwamba mchezo huu hawafanyi yale makosa ambayo waliyafanya kule na kuadhibiwa kipigo cha mama mkanye mwanao mabao 3-0?
Mimi nafikiri kikubwa ni kwanza yuko nyumbani, ni lazima uende kushambulia. Lakini wakati unakuwa unashambulia ni lazima uweze kuwa na tahadhari. Ndio ugumu wa kucheza na timu kubwa, kwamba ni lazima huwezi kufunga kama utakuwa ufiki kwenye ile nusu au robo tatu ya timu pinzani. Ni lazima uweze kwenda uingie kwenye 18, utengeneze nafasi uweze kufunga. Lakini pia wakati unakwenda itakulazimu utengeneze idadi kubwa ya namba ili kuweza kuwabiti opponent wao katika eneo lao. Lakini huko nyang'anya mpira uwe na mawazo ya kwamba lazima urudi kwa haraka, kwa sababu ukiangalia Ahly sio watu wa kutengeneza mazingira ya one against one, yani wachezaji wakubwa wanataka mchezaji mmoja mara zote akabwe na watu wawili au watu watatu, sio kuweka mtu mmoja na mtu star anakutana na beki mmoja, maana anatengeneza mazingira magumu ya kuweza kuadhibiwa. Kwa hiyo lazima mmoja anatangulia, afu mwingine anakuja na ana cover space kama atakwenda kufanya makosa kuweza kuclear mpira. Kwa hiyo ambacho nataka kufanya ingekuwa ni mimi, maana mwalimu lazima ajiandae kwenda kucheza na mifumo tofauti tofauti katika kiwanja.
Okay. Ndio.
Akiwa anashambulia awe na chapo nyingine. Unaweza ukashambulia ukawa labda una 4-3-3 au ukawa unashambulia ukawa una 3-2-5, kwa maana kwenda kushambulia ukawa na namba kubwa mbele, na ukinyang'anywa mpira ghafla unabadilisha shape, unakuja kwenye 1-3-2-4, kwa maana kwamba unaacha mbele mtu mmoja, viungo watatu wanakuja katikati, nyuma pana viungo wawili na nyuma inakuwa mstari wa watu wanne. Kwa hiyo lazima ambacho kitakwenda kuwasaidia ni lazima uwe na timu ambayo itakuwa ina utimamu wa 100% kwenye kutimiza majukumu. Timu inapokuwa na mpira na timu ikiwa ina mpira, wewe wepesi kuweza kurudi na kuja kukava magepu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambao wakifanikisha hizo exercise mbili, kwa maana kwamba tunakwenda in numbers na tukinyang'anywa mpira tunarudi in numbers, maana yake wana uwezo kupata matokeo, kwa sababu wao watakuwa wana ari kubwa, lakini pia hali ya hewa itakuwa ina favor kutoka mazingira ya kijiografia.
Hebu tumalizie hapo kwa Yanga kabla hatujawatazama ndugu zao wekundu wa Msimbazi Simba, wao watakuwa na kibarua kikubwa huko. Wewe ni mtu wa betting Dominic Salamba, na umekuwa ukiwanufaisha sana watu. Tabiri zako mara nyingi kupitia Data Sports zimekuwa zikitupa matokeo makubwa sana, na mara zote tukija hapa lazima tunaanza kwa kushukuru, tunasema bana shukrani, halafu tunaendelea na interview. Kuelekea kwenye huu mchezo, nani unampa nafasi kubwa na kwa nini nafasi unaiona kubwa kwake?
Kesho kuna option mbili au tatu kwa wale watu ambao wanakuwa wananisikiliza. Option ya kwanza kwenye full time match, maana yake itakuwa ina over 1.5.
Okay.
Ni mechi ambayo itakwenda kutoa kuanzia magoli mawili kwa mechi ya kesho.
Ndio.
Yaani hiyo ipo tu, kwa kama una hela yako angalia, nenda pale kwenye option, kaangalie, weka over 1.5, maana yake magoli yaanzie mawili. Kesho baada ya mechi utakuja kunishukuru. Lakini jambo la pili ni mechi ambayo nikiangalia nafikiri Yanga ana advantage ya kupata matokeo kwa sababu mechi itakuwa ni open, lakini Yanga ana kitu cha ziada, yuko nyumbani, lakini ana kikosi ambacho kinatamani kuonyesha makubwa katika mchezo mkubwa, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo kama watafanikiwa kuweza Kushinda wanaweza kwenda kutengeneza atmosphere nyingine hata katika uwanda wa Afrika, na hasa ukizingatia ni jana tu rais wao ametoka kuchaguliwa kuwa rais wa kwanza wa chama cha yani wale wenye cha vilabu nasema ni AKA Afrika. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri, ni zawadi ambayo atakwenda kumpatia. Kwa hiyo kwa overall Yanga anawapatia 60%, Ahly anawapatia 40%. Na kama Yanga anapata matokeo ni lazima itakuwa ni matokeo ya kuanzia magoli mawili.
Ndiyo, kama Yanga atapata matokeo basi matokeo yake yataanzia magoli mawili kwenda mbele. Hivyo ndivyo amesema Dominic Salamba, na sio mimi. Mimi kazi yangu ni kunukuu kile ambacho kimezungumzwa na Dominic Salamba. Tusubiri kuona asilimia 60 ambazo amepewa Yanga Africans, lakini asilimia 40 ambazo amepewa Al Ahly, je, zitakwenda kuonekana kwenye dakika 90? Wanasema muda ndio kila kitu kwenye hii dunia.